Time is now.
Wakati wewe kuwa bilionea ndio huu.
The time for you to be a billionaire is now.
Amen.
Wakati wewe kuwa mzima ndio huu.
Time for you to be whole is
Amen.
Wakati wewe kuwa salama ni huu.
now. The time for you to be safe is
Amen.
Wakati wewe kujenga ndio huu.
now. The time of you building is
Amen.
Wakati wewe kufanikiwa ndio huu.
now. The time for you to prosper is now.
Amen.
Wakati wewe kutembea sio kesho, ni huu.
The time of you to walk, not tomorrow, is now.
Amen.
Sasa nasubiri Yesu akija, nasubiri nisikie nguvu fulani ikishuka ndio nisimame.
So I'm waiting Jesus when he comes. I want to hear something coming and then I stand.
Utalala, hautainuka.
You will sleep. You'll never rise up.
Usisubiri nguvu yoyote.
Don't wait any power.
Amini nguvu ya Mungu iko tayari juu yako.
Believe in the power
Amen.
Anza kufanya ulichokuwa huwezi kufanya.
of God is already upon you.
Yes.
Begin to do what you could not do.
Anza kufanya ulichokuwa huwezi kufanya.
Begin to do what you could not
Amen.
Anza kuchukua hatua ulikuwa huwezi kuchukua hatua.
do. Begin to take a step which you could not take.
Anza kuchukua hatua za biashara,
Begin to take the step of
Amen.
hatua za kazi,
business,
Yes.
hatua za mafanikio, hatua za kujenga, hatua za kutafuta kiwanja cha kujenga.
steps of work, steps of prosperity, steps of building, steps of seeking for the portion of land to build.
Amen. Yes. Yes.
Hello.
Amen.
Hello.
Akasema njoo.
Akasema njoo.
Njoo, come.
Said come.
Petro akashuka chomboni.
Petro akachukua hatua akashuka wapi?
Chomboni.
Aha.
Akaenda kwa miguu juu ya maji.
Akatembea na akafaulu kama Yesu.
He walked.
Leo ni mwezi wa raha.
Today, it is the month of rest.
Anza kutembea kama Yesu.
Amen.
Begin to walk like Jesus.
Anza kuchukua hatua kama Yesu.
Begin to take a step like
Amen.
Anza kutembea kwenye njia ambazo zilikuwa haziwezekaniki.
Jesus. Begin to walk on the
Amen.
Anza kufanya vitu ambavyo vilikuwa haviwezekani.
way which was impossible.
Yes.
Woo!
Woo!
Pokea nguvu ya kufanya mambo ambayo yalikuwa hayawezekani.
Receive power of doing things which were impossible.
Yatawezekana from now.
They shall be possible from now.
Utatembea from now.
You shall walk from now.
Amen.
Utafanikiwa from now.
You shall prosper kuanzia sasa.
Amen.
Woo!
Woo!
Sema ayaya.
Say ayaya.
Haya ya.
Soma.
Akaenda kwa miguu juu ya maji
Akatembea kwa miguu juu ya maji ili amwendee Yesu.
ili kumwendea Yesu. Lakini
Hapo hapo turudia tena.
akaenda kwa lakini
Lakini rudia tena. Wote turudie.
All of us say but.
Sema tena.
Say again, but.
Sema hiyo ni mistake.
Say that is the mistake.
Mwambie yako sifanyi mistake.
Tell your neighbor, I will not do a mistake.
yes.
But
Yes.
Lakini.
Like yes.
neno but maana yake mistake inayofanyika ili matokeo yabadilike,
The word lakini, it means is makosa, which is done so that results can change
yasiwe yale ulikuwa nayo.
and not to be like.
Lakini
But
Yeah.
alipouona upepo,
Yes.
when he saw the wind,
muulize jirani yako unaona nini?
ask your neighbor,
Mwambie kuanzia sasa pokea raha.
what do you see? Tell him from now, receive rest.
Amen.
Pokea raha.
Amen.
Receive rest.
Acha kuona upepo.
Stop
Amen.
Acha kuona ugonjwa.
seeing the wind. Stop seeing
Amen.
Acha kuona mazingira.
disease.
Amen.
Stop seeing circumstances.
Acha kuangalia vinavyokuvunja moyo.
Stop looking at what is breaking your heart.
Amen.
Oh.
Hey!
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
But
Lakini, this is makosa, which Jesus did not make it.
hii ni mistake ambayo hajafanya Yesu. Yesu ameshaweka mkataba na Yesu ameshamwambia njoo juu ya maji,
Jesus have already put an agreement, and Jesus have already told him, come on top of water.
Yes.
wala harudishi neno hilo.
He don't even return that word.
Anayebadilisha matokeo sio Yesu, ni Petro.
Who changes the results is not Jesus, it's Peter.
Yes.
Sio shetani, ni Petro.
It's not devil, it's Peter.
Yes.
Matokeo ya maisha yako yanabadilishwa na wewe mwenyewe.
The results of your life, they are changed by you, yourself.
Amen.
Nataka pale ulikuwa unashindwa,
I wonder if you are failing,
sasa lakini yako iwe ya faida.
but you are about to be of profit.
Amen.
Lakini nimeteseka sana, lakini sasa ninaamini,
But I was so afflicted, but now I believe.
Amen.
lakini sasa nimeacha kuogopa,
But now I have stopped to fear.
Yes.
lakini sasa nimeanza kuelewa,
But now I've begun to
Amen.
lakini sasa nina relax.
understand. Now, but now I'm relaxing.
Yes.
Lakini alipouona upepo, nani huyo?
But who?
Petro.
Nani?
Peter. Peter.
Petro.
Yesu,
Was it
Hapana.
Mungu,
Jesus? Was God?
Hapana.
Shetani,
Hapana.
Was devil? No.
nani?
Petro.
Peter.
Alipouona upepo akaogopa.
When he saw the wind, he was afraid.
Alipouona upepo.
When he saw the wind,
Kuogopa ni matokeo ya moyoni mwako.
to be afraid is the result of your heart.
Nini umekiona?
What have you seen?
Nini umekisikia?
What have you heard?
Kinakumaliza.
It finishes you.
Kuanzia sasa, imani chanzo chake.
From now, faith, its source, scriptures are saying, faith
Maandiko yanasema imani chanzo chake ni kusikia.
comes from hearing.
Chanzo chake
Its source
Yes.
ni kusikia, na kusikia huja huko kusikia huja kwa kusikia neno la
is to hear, and hearing comes. Hearing comes by hearing
Kristo.
Kristo.
the word of Christ.
Imani chanzo chake na ni kusikia, na kusikia huko huja kwa neno la Kristo.
Faith, its source, is to hear, and hearing comes by the word of Christ.
Amen.
Kuogopa chanzo chake ni kusikia au kuona, na kusikia huko au kuona huko huja kwa upepo,
Fearing, its source is to hear or to see, and that hearing or that seeing comes by the wind.
mazingira.
Circumstances.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Hali ya hewa,
The weather.
feeling,
Sisimko.
una feel nini?
Hisia.
Una feel kitu gani?
What are you feeling? What are you feeling?
Unahisi nini?
What are you feeling?
Na mara nyingi vile unavyovijua
And most time, what you know,
ndivyo vinavyokumaliza,
they're the ones which finish you, because your heart is used to.
kwa sababu moyo wako umevizoea, unajua vinavyoua, unajua jinsi vinavyozamisha, una uzoefu navyo.
They know what kills. You know how they made you sink. You are used to them.
Nataka uanze kuwa mzoefu wa mambo ya imani, uanze kuwa mzoefu wa mambo ya imani, kwamba hapa
I want you to be used to faith matters.
Kwa Yesu yote yanawezekana.